Anakuaga na tathmini kila baada ya msimu, waga anatoka na kuja na kauli ya kilichoingia na kilichotoka, lakini yeye mara nyingi sana waga na anakuja kilichotoka mfukoni kwake, kilichoingia waga akizungumzaji. Hii kwa upande wenu, kwanza wana Simba, nyinyi ndio mashabiki na ndio wapenzi mnaobeba timu, kwanza imewashtua kiasi gani kauli yake ya jana mpaka sasa hivi miaka 7 hii mfululizo ameshatumia bilioni 87. Hii wana Simba inawatachi kiasi gani? Maana inaonekana kama anawasimanga hivi ikifikia kipindi hiki.
Kama kwanza unapomzungumzia Mo unatakiwa useme tajiri namba 1, sawa, katika ardhi, katika nchi yetu ya Tanzania. Sijui umeelewa? Mo asikuongopee mtu. Mpira ni biashara. Mpira unahitaji pesa. Mo huu ni mwaka wa 7. Sijui umeelewa? Mwaka wa 7 anafanya usajili ndani ya Simba, sawa? Mwaka wa 7 Mo bado anatoa bonus, anatoa posho, anatoa mishahara kwa wachezaji wote. Sijui umeelewa? Bro, Mo anachokisema hatusimangi, ila bali anawakumbusha watu, kwa sababu kuna watu wengine wanasema Mo hatoi pesa. Sijui umeelewa? Kwa anakuja kuwakumbusha wale ambao wanasema Mo hatoi pesa kwamba mimi pesa ninatoa. Bro, mpira unahitaji pesa. Mpira unahitaji, ili mpira uende lazima pesa iwepo. Mwaka wa 7, sijui umeelewa? Hajawahi kutoka ndani ya miaka 7 yote, hakuna mchezaji aliondoka akasema anaidai Simba Sports Club. Hakuna mtu yeyote kutoka kwenye benchi la ufundi aliondoka akasema anaidai Simba Sports Club. Wote ni wanaondoka akiwa amevunjiwa mkataba, analipwa stahiki zake, anaondoka. Nani analipa hizo stahiki? Ni Mohamed Dewji Mo, nani mwingine? Sijui umeelewa?
Shida inakuja hapa. Kwa nini iwe kila baada watu hao wanawakumbusha tena, anaonekana kwamba anaonekana tu anapata hasara, hazungumzi ameingiza kiasi gani, Simba imeingiza kiasi gani, imetolewa kiasi gani, hasara imepatikana kiasi gani, ili watu wajue. Watu ndio wanauliza hapo, kwa nini hazungumzi na faida ambayo inapatikana tu, au anazungumza hasara?
Mimi siamini ni kama Mo kuna faida anaipata. Mimi binafsi
Simba haina faida inayopata ndani ya Simba.
simesema ni Mohamed Dewji Mo, hamjasema Simba, amesema Mo.
Ndio.
Ni kwamba yeye anasema hasara anazozipata, hasemi faida anazozipata. Mimi binafsi naamini kwamba Mo hakuna ni faida anaipata ndani ya Simba Sports Club. Ni kwa nini nasema hivyo? Tuangalie takribani ligi yetu ya NBC inaruhusu wachezaji 12 wa kigeni. Sawa? Wachezaji wa kigeni wanapokuja ni katika ardhi hii, unalipa mishahara, unalipa bonus, sijui umeelewa? Unalipia na kodi. Sijui umeelewa? Maradhi, kula na kulala, sijui umeelewa? Stahiki zao zote za msingi wachezaji 12 wanazipata. Na katika wachezaji wote 12 ni wanaokuja, hakuna mchezaji analipwa milioni 2 wala milioni 3 wala milioni 5 mshahara. Sawa? Mshahara wa kimachache utasikia mchezaji anachukua milioni 15. Basi 12 ni shilingi ngapi? Ndani ya msimu huu, ndani ya msimu mmoja. Hao ni wachezaji wa kigeni peke yake. Sijui umeelewa? Benchi la ufundi lina makocha wa kigeni. Sawa? Makocha wa kigeni wanakatwa kodi ni katika nchi hii, si ndio? Zote analipa ni Mohamed Dewji Mo. Hapo sijagusia wachezaji wa ndani, mishahara yao, posho zao na bonasi zao. Tujiangalie Simba inaingiza shilingi ngapi ni katika ni klabu ya Simba mpaka tuseme ni Mohamed Dewji anapata faida. Wenzetu Ulaya ni wameendelea kwa sababu ile logo yenyewe peke yake, sawa? Logo peke yake ina mzabuni.
Lakini Simba hapo hapo uliposema logo ina mzabuni, Mohamed Dewji Mo anatumia logo ya Simba kuweka matangazo yake. Unazungumzia kila ukiangalia jezi ya Simba ina Mo Extra, ina Mo Foundation, kila sehemu kama imechafuka yeye mwenyewe hivi. Hasa huoni kama hiyo ni faida ambayo anaipata yeye? Maana wewe unakataa kwamba hapati faida, lakini yeye inaonekana kama ni faida kubwa ndani ya klabu ya Simba, na ndio faida ambayo anaipata Mohamed Dewji kwa kutangaza matangazo yake.
Nadhani tukirudisha ni kumbukumbu nyuma, sawa? Toka CEO alivyokuwa Babla, sawa? Matangazo yake yote yalikuwa yanaonekana yanalipwa, sawa? Na hata ni anapokuja ni kutangaza nani, ni mapato na matumizi, mapato ya matangazo ya Mohamed Dewji Mo yanasoma. Tukumbuke wakati Mo anakuja, ile Mo Foundation ilikuwa Mo Simba Foundation, sijui umeelewa? Ile Simba ikaja ikaondolewa ikabaki Mo ni Foundation. Ina maana hapo inaonekana yani jinsi gani kwamba kila tangazo la Mo unaliona pale sio ni kwa mwekezaji tu peke yake, ila bado anafanyaje? Ni kwa sababu tukumbuke leo hii ni tunamlaumu ni Mohamed Ni Dewji Mo. Transformation ishakamilika? Transformation ishakamilika? Transformation mpaka leo haijakamilika. Sawa? Mo angekuwa kama sio mwanachama, kama sio mshabiki wa Simba Sports Club, angekuwa mwekezaji mwingine wa ajabu ajabu. Saizi angekuwa amesimamisha kila kitu. Sitofanya usajili, sitotoa mishahara, sitolipa posho, sitotoa bonus mpaka nani transformation ikamilike. Lakini yeye aliangalia hilo. Kwa hiyo mimi ni mshabiki wa Simba, ni mwanachama wa Simba. Nina haja na jitihada ya kuisaidia timu yangu mpaka pale na nina mabadiliko yatakapofanyaje, yatakapokamilika. Tukumbuke kwamba Simba Sports Club haina hela. Sawa, ila ina asset. Sio umeelewa? Ili mzabuni aingie lazima pande zote mbili mkutane ni katikati. Mnakutanaje vipi? Simba Sports Club haina hela, ina maana ilete asset zake, Mo aweke ni B20 ziwekwe kati ili hati zile zibadilishwe.
Lakini yeye anasema bilioni 20 ameshaweka.
Yeye anasema B20 ashaweka, si ndio? Ni nani kiongozi yeyote wa Simba Sports Club kuanzia mwenyekiti mpaka bodi yake ya wanachama aliyotoka akasema kwamba sisi asset za klabu tulishaziweka ni katikati, tutakutana na mwekezaji? Kuna hata mmoja walishahoji hilo.
Ina maana tunataka kusema hapa kati tunaongopeana ama kudanganyana.
Yaani wanaonifelisha huu mchakato, sawa, ni wana Simba wenyewe, ila sio Mo. Bro, hakuna mfanyabiashara anaweza akafanya biashara isiyokuwa na faida. Yeye alishatangaza nini? B20 nishaweka. Je, sisi ni kama ni wanachama tunatakiwa tufanye nini? Kwa sababu klabu sisi hatuna pesa, ila tuna asset zetu.
Na yeye mwenyewe ni mwanachama,
Yeye ni mwanachama lakini katoka kwenye chama, amesimama kama nafasi ya nani? Ya mwekezaji. Sijui umeelewa? Mambo anayofanya Mo ni kutusaidia sisi wana Simba, ambao leo hii wana Simba wengi ambao ni mashabiki wa Oya wanakuja kuanza kumtukana Mo, kumdhihaki Mo. Tukumbuke transformation haijakamilika, lakini Mo bado anatoa ni pesa za usajili, lakini Mo bado analipa mishahara, lakini Mo bado analipa posho, Mo analipa bonus. Sijui umeelewa? Vyote hivyo angekuwa mwekezaji mwingine ambaye hana mapenzi ya dhati na klabu, sawa, angeiambia Simba Sports Club, ni mwenyekiti na bodi yako ya Simba, mimi nasimamisha kila kitu, sitofanya usajili, sitolipa posho, wala sitafanya chochote mpaka transformation itakapofanya. Transformation ikikamilika rasmi, na mimi hapo ndipo nitaanza kubeba majukumu yangu ya kama mwekezaji. Lakini leo hii anabeba majukumu ya mwekezaji kwa transformation haijakamilika. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Mo anapokuja ni kusema kwamba mpaka sasa hivi ashatumia bilioni 87, yuko sahihi. Tujiulize katika pesa hizo ni kiongozi gani wa Simba alokuja akamwambia Mo, leo simama, mimi nitalipa posho ya wachezaji wote, nitalipa mishahara ya wachezaji wote, nitalipa ni bonus ya wachezaji wote. Leo hii tunataka ni kufanya usajili, tunamsubiria yule yule ambaye transformation haijakamilika, ambaye leo hii tunasema anatusimanga, ndio tunamsubiria yeye tena. Tumfuate tukamwambia atoe pesa tufanye nini? Ndio tufanye usajili. Nani kiongozi wa Simba Sports anasema leo mwaka huu atafanya usajili? Yupo. Kwa anachokisema Mo sio kwamba anatunyanyasa, ila anatukumbusha kwamba wale wanaosema Mo atoe nini? Atoe pesa, anawakumbusha kwamba mimi pesa anatoa. Mpaka dakika hii nimeshatumia kiasi hiki. Sio, umeelewa?
lakini wanasema hawezi kuwepo kwa sasa kwa sababu yuko Mo. Ina maana akitoka Mo inawezekana huyo mtu akatokea na transformation ikakamilika kwa wakati. Hii transformation inaonekana miongoni mwao na yeye mmoja wapo anachelewesha, lakini vile vile watu wameenda mbele. Kwa kauli yake ya jana, inaonekana moja kwa moja amekuja kumsafisha Mangungu, wale ambao wakimlaumu Mangungu kusema kwamba Mangungu atoke, Mangungu atoke, lakini kwa kauli ya jana inaonekana moja kwa moja Mangungu amemsafisha, Mangungu yuko safi kabisa,
Mangungu anacheza namba ngapi uwanjani?
hana namba. Yeye ni mwenyekiti wa klabu,
Ana majukumu gani ni kama ni mwenyekiti wa klabu?
kusimamia timu
Kusimamia? Mangungu yupo ni kwa ajili ya kulinda mali za klabu. Sawa? Hiyo ndio jukumu lake mama, kulinda mali ya klabu. Si umeelewa?
ikiwemo timu yenyewe.
Ehe. Sasa unavyomlaumu yeye, yeye anacheza namba ngapi Mangungu? Eh? Mangungu anacheza namba ngapi? Kwa hiyo sisi hatupo kwenye lengo hii ya kusema kwamba Mo anamsafisha nani Mangungu. Tupo hapa tunasema kwamba Mo pesa anazosema amezitoa mpaka sasa hivi inaonekana anatusimanga. Mimi kwa mawazo yangu madogo sana na finyu, Mo hatusimangi, ila anatukumbusha na kuwakumbusha wale wanaosema Mo hatoi pesa. Leo hii tunasema kwamba Mo hatoi pesa, kuna wachezaji ni wamevunjiwa mikataba yao. Sijui umeelewa? Nani amelipa hizo pesa? Ushamsikia kwa Jeff Faraday? Eh? Lakini amefanyaje? Amelipa ni pesa zake.
Misimu mitatu yote Mo amekaa pembeni, mwenyekiti wa bodi akiwa tayari, wachezaji wengi na wamevunjiwa mikataba yao. Sawa? Nani mchezaji aliyokuja akasikia huko ukasikia anasema anaidai Simba Sports Club? Yupo. Ina maana Mo alifanyaje? Alilipa, na ndio maana hakuna mchezaji leo hii anaodai, hakuna kesi yoyote iliyokwenda kasi wala TFF kuonekana Simba Sports inadaiwa. Ni kwa nini hakuna? Kwa sababu Mo alitekeleza wajibu wake kama ahadi yake aliyoiweka. Analipa bonus, analipa posho, analipa mishahara na anasajili wachezaji. Sawa. Kwa anachokisema Mo, kwangu mimi sisi hatunyanyasi, ila ametuambia ni wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club kwamba achanini na propaganda zinazosema mimi sitoi nini, mimi sitoi pesa. Shida sisi wapenzi wa mipira na mashabiki wa ardhi ya Tanzania na kupitia waandishi wa habari wengi wa nchi hii ni ndumila kuwili.
Kwa kumalizia, twende hapa, unawaambiaje wana Simba wenzio walikuwa wanalaumu Mo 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 Mo?
Mimi nisema kwamba
Na leo ikiwa Mo leo wameamka pia wanasema Mo kama wananyanyasa hivi,
mimi ni kwanza niwatoe hofu mashabiki wenzangu wa Simba Sports Club na wanachama ni kwa ujumla, tutulie, tusiwe na pressure, tusiingie kwenye mtego usiokuwa na kichwa wala miguu, wala tusiishi kwenye propaganda za mitandao. Sijui umeelewa? Tajiri mwenyewe kashatoka, kasema tulikuwa katika misingi ya kujenga nini? Ya kujenga timu. Sasa ule msingi wa chini tayari, ili nyumba isimame lazima uanze na msingi. Sasa ule msingi ule tulishafanyaje? Tulishaujenga msingi, ulishasimama. Sasa tunakwenda kujenga timu. Kashasema tulieni, na sajili wachezaji wa kwenda kucheza klabu bingwa. Sisi mawazo yetu sio ligi ya ndani. Ligi ya ndani sisi tunashiriki tupate tiketi ya kwenda kule. Target ya bosi ni mwaka mmoja Simba iwe bingwa wa Afrika au za klabu bingwa au shirikisho. Hizo ndio ndoto zake. Na kauli yake ya mwisho akasemaje? Kasema nitasajili wachezaji wakubwa ambao wanakuja kupambania nembo ya Simba, kupigania logo ya Simba na kwenda kupambana kwenye klabu bingwa. Sasa hivi si klabu bingwa hatuna ndoto ya kuisha robo wala nusu.
Akiwemo Feitoto.
Si Feitoto sasa hivi ni kumzungumzia kwa sababu Feitoto ni mchezaji wa Azam, lakini sisi kama mashabiki wa Simba Sports Club, mashabiki ambao tunaupenda mpira, sawa, Feitoto ni mchezaji mzuri. Kama bosi ikimpendeza na akiona mzigo upo akituletea ni Feitoto, sisi tutaendelea ni kumshukuru, ni kwa sababu pesa ya usajili atoa yeye, lakini siwezi kumzungumzia sana Feisal kwa sababu ni mchezaji wa Azam. Siwezi kumzungumzia mchezaji ambao asiyokuwa wa kwangu, ila nitakuja kumzungumzia nitakapoona pale kwenye Simba app kwamba Feisal Dejan ametangazwa. Ukija kunihoji sasa ndio nitaanza kumzungumzia Feisal, sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi bado ni mchezaji wa Azam, kwa hiyo namwacha aendelee na timu yake ya Azam, na sasa hivi yupo kwenye timu ya taifa na namnyosha mikono, alipambania taifa vizuri, jezi yake namba 6 ikapepea vizuri kimataifa, atuwakilishe vizuri ni kwenye chani, kwa sababu leo ndio Feisal mtoto wa Kizanzibari.